Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mada yetu ya Alqanadil, nuru, mwangaza. Na mwangaza tuko tunapita katika masala ya ibada, na ibada yenyewe ni ibada ya swala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana katika kipengele cha ibada cha maqamul hamdu wal i'tiraf bin ni'mati wal ata. Katika kipengele cha tusimame kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia surati al-Fatiha kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na unakiri neema ulizokuwa nazo zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, unamshukuru Allah Rabbil alamin, Mola wa ulimwengu mzima, Mola wa ulimwengu mzima, neema za Allah alizokupa. Allah anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwanadamu akikaa akaanza kuhesabu neema za Allah zilizopo juu yake, hawezi akamaliza neema za Allah kuzihesabu. Wallah, angalia neema ya pumzi, neema ya pumzi, kila siku unapumua, kila siku unapumua bure bure. Ya Allah, angalia mwanadamu anapokuwa na tatizo tumboni, mwanadamu anapokuwa na tatizo kichwani, anapelekwa hospitali, yatakiwa afanyiwe operation. Angalia pesa zinazoombwa. Ingelikuwa pumzi tunayotumia bure kutoka kwa Allah ingelikuwa inalipiwa, tungelikuwaje? Allahu akbar. Lakini bure bure. Macho wallahi unaona bure. Masikio unasikia vizuri, hamna kodi. Mapua namna unavyonusa, ya Allah. Ulimi, ncha ya ulimi namna inavyoonja, najua hiki ni kichungu, hiki ni kitamu, sukari imekoza, chumvi bado kidogo. Allahu akbar. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Unatembea kwa kutumia miguu. Allahu akbar. Neema za Allah. Ni wangapi wana miguu lakini hawatembei? Allahu akbar. Neema za Allah ni nyingi ndugu zangu katika imani. Yatakiwa tuzipokee neema za Allah kwa kumshukuru. Kumshukuru Allah ni kufanyia kazi yale aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna neema ya watoto, lillahi mulku samawati wal ard, ni vyote vilivyopo mbinguni na ardhini ni milki ya Allah. Yakhluqu ma yasha, Allah anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Kuna baadhi ya watu Allah anawapa watoto wa kike tu, mtu hazai mtoto wa kiume, na kuna wengine Allah anawapa watoto wa kiume tu, hapatikani mtoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, na kuna wengine Allah anawajalia wanapata watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, na kuna wale ambao Allah kishaamua hawa hawawezi wakazaa tena, watakufa wakiwa ni mangumba, ikiwa ni matasa, katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu alimun qadir, Allah ni mjuzi, Allah ni mjuzi. Kwa nini kakupa wewe kamnyima yule? Katika ilmu ya Allah ni wewe kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mshukuru Allah, umepata riski, umekula, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Umekosa, Mshukuru Allah, alhamdulillah, haikuwa riski yangu, na laiti ingelikuwa ni riski yangu isingelikwenda kwa mwingine, Allah angeileta kwangu nikaipata. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukiri neema alizotupa. Neema ni nyingi mno. Allah amekujalia umejenga. Allahu akbar. Ni wangapi wanaokushinda umri hawajajenga, hawana nyumba, hata uwanja hawana. Wewe mtoto mdogo, Allah amekujalia umepata uwanja, umejenga, unaishi kwako. Kuna wengine wanaishi wanapanga mpaka vifo vinawakuta na familia zao wanaziacha katika majumba ya kupanga. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi. Allahu akbar. Wewe unakula peke yako, wallahi chakula kinashuka, wallahi ni katika neema za Allah. Wapo ambao wanakula kwa kupitia mipira. Mipira imeingizwa kwenye tundu za pua. Subhanallah, neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Angalia wewe unakwenda haja vizuri, haja ndogo. Wallahi kuna wale ambao haja ndogo inawasumbua, haja ndogo inapitia kwenye mpira, kwenye mpira. La ilaha illa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, yatakiwa tukiri na mapungufu tuliyokuwa nayo, wal-i'tirafu bil faqr, na ufakiri tuliokuwa nao, udhaifu tuliokuwa nao, tukiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema za Allah zote hizo. Allah anajua katika ilmu yake kwamba wewe ukiwa ni tajiri hutomwabudu Allah. Ili umwabudu Allah yatakiwa Allah akunyime pesa, uwe maskini. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah amekunyima watoto wewe, huenda katika ilmu ya Allah, laiti angelikupa watoto, hao watoto ingelikuwa ni sababu ya kukuingiza motoni, ili Allah kuingize peponi, akunyime watoto. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zozote tulizokuwa nazo tufahamu ya kwamba zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiri hilo, tukubali, turejeshe shukurani kwa Allah zilizokuwa nzuri. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah. Allah amekujalia umekuwa ni Muislam bila kumuomba. Allahu akbar. Automatic umezaliwa tu ukiwa ni Muislamu, haukutamka shahada. Kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake? Unataka nini kwa Allah? Hizi dakika tano tano Allah ameziweka kwa ajili ya kufanya ibada. Tumekuwa ni wazito wazito katika ibada. Ikiwa ni baadhi ya wanawake, mwanamke ameachika, amepewa talaka na mume wake, kisa alikuwa haswali. Kweli umwabudu Allah, una faida gani kuwepo duniani? Allahu akbar. Neema. Na mwanamke kuolewa ni neema. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni wangapi ambao ni wazuri kukushinda? Ni wangapi hawaja? Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna wale ambao kuolewa hadi watumie dawa, hadi wamuudhi Allah, wengine wamshirikishe Allah. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, turejesheni neema alizotupa Allah kwa kumshukuru, kwa kufanya iliyokuwa mazuri, na tusirejeshi neema za Allah juu yetu kwa maasi. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar. Neema alizotupa Allah ni nyingi mno mno, hatuwezi tukazimaliza. Tukae chini tuanze kuhesabu neema moja moja alizotupa Allah, wallahi hatuwezi tukazimaliza, nyingi mno. Kwa nini tunamkosea Allah? Kwa nini swala imekuwa ni mtihani? Na tumeletwa duniani ni kwa sababu ya hii swala.
Uzito unatoka wapi? Kwa nini hatumlani sheitani? Ndugu zangu wa imani, kipengele cha kusema alhamdulillahi rabbil alamin ni maneno machache, lakini maana yake ni kubwa mno. Allah anapenda mja wa kumshukuru, lakini katika Qur'ani Allah anasema wa qalilu min ibadi yashakur, ni wachache, ni wachache katika waja wangu wenye kunishukuru. Wengi hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akipata mali anaona ni kwa sababu ya akili yake, akili alizokuwa nazo, kwamba hizi mali nimezipata mimi nina akili sana. Hapeleki shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanafunzi ametoka wa kwanza darasani, hapeleki shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ukoo wetu ni watu wenye akili akili. Subhanallah. Neema uliokuwa nayo, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Peleka shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekujalia umepata kazi, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni wangapi wana elimu kukushinda lakini hawana kazi? Wewe elimu yako ni ya kawaida, Allah amekujalia umepata kazi, rejesha shukurani kwa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Umejaliwa kuwaona wazazi, ni moja katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni wangapi wamezaliwa hawajaona wazazi, na Allah amewaneemesha hapa duniani, mali walizokuwa nazo wanatumia watu wengine, lakini wazazi wao hawakuwahi kula jasho la watoto. Wewe umemuona mzazi, umemuona baba, umemuona mama, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, neema zozote ambazo zinatufikia kwa usiku na mchana, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tumepata, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekosa, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushukuru neema dogo dogo na neema kubwa kubwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa ni wenye kukufuru neema anazotuneemesha kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilhamu ya kufanya mazuri katika neema anazotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe tukiwa ndani ya ibada. Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.